Shule haikuwa na madarasa mahususi ya elimu ya awali, hali iliyopelekea watoto wa darasa la awali kutokuwa na mazingira mazuri ya kujifunzia. Tarehe 16 Juni 2022 shule ilipokea jumla ya shilingi milioni 55,824,000 kutoka serikali kuu kupitia mradi wa kuimarisha ufundishaji na ujifunzaji elimu ya awali GPE LANS 2 kwa ajili ya kujenga vyumba viwili vya madarasa. Hali ya mradi wa vyumba viwili vya madarasa unaotekelezwa kwa njia ya cost account umegharimu jumla ya shilingi milioni 60,924,000. Aidha, ulianza tarehe 26 Septemba 2022 na unatarajiwa kukamilika ifikapo tarehe 1 Mei 2023 kwa gharama ya shilingi milioni 62,824,000, na kwamba hadi sasa mradi huu umefikia asilimia 97 ya utekelezaji. Michango na ya mapato na matumizi. Ujenzi wa vyumba vya madarasa kupitia mradi wa GPE LANS 2 ni kama ifuatavyo. Vyanzo: serikali kuu GPE LANS 2 shilingi milioni 55,824,000. Matumizi yake hadi tarehe ya leo milioni 47,405,000. Halmashauri hamna ambacho imechangia, wahisani hamna wanachochangia. Nguvu za wananchi ni milioni 7. Jumla ya mapato mpaka leo ni milioni 62,824,000, lakini matumizi milioni 54,405,000.
Shule ya msingi ya Ngelenge umefanya ukaguzi wa mradi huu wa ujenzi wa madarasa mawili sambamba na vyoo na sehemu ya watoto ya kucheza. Tunaomba ukaribie uweze kuweka jiwe la msingi, lakini pia kutoa neno juu ya mradi huu. Karibu sana mkuu.
Mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023 zimefika katika mradi wetu wa kwanza. Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa inayohusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa hiyo tumefanya ukaguzi wa kina kuhusiana na nyaraka mbalimbali zinazohusiana na mradi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, anapenda kutoa taarifa kwa upande wa ukaguzi juu ya nyaraka. Nyaraka zipo vizuri, hazina shida yoyote. Mbio za Mwenge wa Uhuru zimefanya ukaguzi pia kuhusiana na mradi wenyewe ili kujiridhisha kwamba kweli kile ambacho kimeonekana kwenye nyaraka kinaendana na uhalisia wa mradi, sambamba na kuangalia matumizi ya fedha ambayo yametumika kama kweli yanaendana na mradi wenyewe. Kwa dhati pia napenda kuchukua fursa hii kwanza kuipongeza Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo inaendelea kuifanya katika kuwaletea wananchi maendeleo. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia nichukue fursa hii kuwapongeza uongozi wa wilaya unaosimamiwa na kuongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, uongozi wa halmashauri pamoja na wananchi wote. Hakika baada ya ukaguzi wetu wa mradi, mradi ni mzuri, unaendelea vizuri na mbio za Mwenge wa Uhuru zimeridhika na mradi huo.